Dakika 90 nimeona performance ya hovyo kuwahi kuiona kwenye umri wangu wa kuitazama Simba. Yes, kwenye umri wangu wa kuitazama Simba sijawahi kuona performance mbovu. Performance mbovu kama performance ya leo. Very disappointing. Very, very disappointing.
Simba walikuwa wabovu wapi?
Simba walikuwa wabovu kwenye vitu vingi vya msingi. Kwenye vitu vingi vya msingi, na nikisema vitu vya msingi, mchezaji kwenye mechi ya umuhimu kama ya leo ukiwa hovyo kwenye vitu vya msingi, mashabiki wa Simba hii, amini wachezaji wa Simba hii interview waiangalie na waone kama ni matusi kwao. Yani a professional footballer, sawa, umetoka Rwanda, umetoka Congo, umetoka Zambia, umekuja kuichezea Simba. Baada ya mechi analysis inaonekana kama mchezaji ulikuwa unashindwa kwenye vitu vya msingi. Hilo ni tusi, linapaswa kuwa tusi kwa mchezaji. Mchezaji upaswi kushinda kwenye vitu vya msingi, kwa sababu kabla ya mbinu za mwalimu na ufundi wa mwalimu, kwanza mchezaji pale kiwanjani ni kushinda vitu vya msingi kwanza. Vitu vya msingi ni vipi? Vitu vya msingi kwanza ni kushinda physical battles. Simba leo pale kiwanjani wachezaji walikuwa wanashindwa kwenye physical battles. Kwenye physical battles nyingi ambazo wachezaji wa Simba wamekutana na wachezaji wa Power Dynamo, wachezaji wa Simba wameshindwa. Sawa? Kwenye 50-50 balls wachezaji wa Simba wameshindwa nyingi ambazo wamekutana na wachezaji wa Power Dynamo. Sawa? Kwenye second balls, kwenye mpira wa kwanza, mpira wa pili. So unaelewa? So hilo ni tusi kwa wachezaji wa Simba. Haiwezekani kwa sababu aina ya mechi kama ya leo, sawa, wala kocha huna kazi kubwa. Huna kazi kubwa ya kwanza kumueleza mchezaji umuhimu wa mechi ya leo. Kila mchezaji wa Simba anajua. Sawa, target ya Simba ni semifinals. Sawa, kwenye CAF Champions League. So mechi ya leo ni njia tu ya Simba kwenda kwenye malengo ambayo wamejiwekea. Sawa, kufika hatua ya makundi sio malengo ya Simba. Simba huku ameshavuka kuwa na malengo ya hatua ya makundi. Sawa, lakini leo it was very poor performance kwa wachezaji wa Simba.
Kwa Simba hii sasa tunaweza tukaitazama ikifika kwenye hatua ya nusu finali.
Ngumu, ngumu, ngumu. Kwa sababu leo huwezi kusema eti Power Dynamo walikuwa timu bora sana, sema Simba walikuwa hovyo mno. Umeelewa? Simba walikuwa hovyo mno na Power Dynamo, kwa sababu unajua ukizungumza nusu finali maana yake unazungumza timu nne bora barani Afrika. Timu nne bora barani Afrika. Power Dynamo huwezi kumtaja huko, lakini leo walikuwa better team kulikoni Simba. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba leo hii anaweza kwenda nyumbani kwake kwa mke wake akasema leo alicheza vizuri. Hayupo. Hayupo, hayupo, hayupo huyo mchezaji.
Kwa hiyo Wilson, tunaweza tukasema kwamba ubovu sasa wa Simba unatokana na nini? Ni benchi la ufundi lililopo au ni wachezaji wenyewe hawajituma?
Wachezaji kwanza, wachezaji kwanza. Sawa, kwa sababu nimesema kabla ya mbinu na ufundi wa mwalimu, sawa, wachezaji kwanza wanapaswa kufanya vitu vya msingi kwa usahihi, ndio baadaye mwalimu aingize mbinu, aingize ufundi. Sawa, kama huwezi kushinda physical battles, umekuja uwanjani kutafuta nini? Umekuja Simba kufanya nini? So mimi kwanza kabla ya Robertinho, Robertinho anaweza kuwa na shida zake, lakini kabla ya kwenda kwa Robertinho, kwanza nianze na wachezaji. This is very disappointing. Mashabiki wa Simba pale leo wamekuja kuanzia saa 5 saa 6, jua linawapiga pale. Sawa, wana support, wanashangilia timu tangu dakika ya kwanza. Sawa, kama nikiambiwa leo nimtaje man of the match, naweza nikataja mashabiki wa Simba. Ingawa na wenyewe mwishoni pale wamendisappoint mashabiki wa Simba. John Bocco kakosa goli pale. Wameanza kumrushia makopo. Ule ni ushabiki wa kishamba eti. Sasa unamrushia makopo John Bocco, dakika chache baadaye kasababisha goli, unamshangilia? Huo ni ushabiki wa kishamba. Sawa, lakini apati ya hilo, mashabiki wa Simba leo wamefanya kazi yao kwa maana ya kuwa behind the team, kusupport team.
Kwa upande wa kocha una lipi la kuzungumza?
Ha?
Upande wa kocha una lipi la kuzungumza kwa kikosi hichi?
Mimi sina, yani leo performance ya leo mimi sina shida na kocha. Mimi nina shida na wachezaji. Kocha anaweza akaja baadaye. So cha kwanza kwanza ni wachezaji waende wakajiangalie kwenye kioo vizuri. Performance ya leo Very disappointing.
Ukiachana na leo, hii ni mechi ya pili mashabiki wa Simba wanalalamika kuhusiana na performance ya timu yao. We una wakisema kwamba shida ipo kwenye benchi la ufundi. Unaona tatizo lolote kwenye benchi la ufundi?
Ndio maana mimi nikasema sawa, benchi la ufundi wanawezekana wana changamoto zao, kwa sababu unajua Simba so far unavyoiona ni kama timu ambayo iko pre-season.
Wewe unaziona?
Sawa? Timu inavyocheza ni kama bado iko kwenye pre-season. Sawa? Na changamoto ya kwanza imeanza kwenye pre-season ya Simba. Wameenda Uturuki, sawa, lakini wiki ngapi ambazo mwalimu alikuwa na timu? Kwa sababu baada tu timu kufika Uturuki, mwalimu amekwenda nyumbani. Sio? So msimu wa mashindano umeanza, Simba wanaonekana bado wako pre-season. Hiyo ni changamoto ya benchi la ufundi.
Una comment yoyote kuhusiana na golikipa wa Simba hii leo?
Kwangu mimi yule golikipa hawezi kumzidi Ali. Yule golikipa hawezi kumzidi Ali. Simba wamekwenda Morocco kutafuta golikipa ambaye analingana ubora na Manula au anamzidi Aishi Manula. Sawa? Lakini waraisi kwa yule golikipa simuoni kama anamzidi Ali. Kwenye football ya kisasa golikipa ana transmit amani, ana transmit utulivu kwenye timu. Yeye ndo base ya namna timu inacheza, kwa sababu yuko pale anaona timu yote inavyocheza. Sawa? Lakini kuna moment moja nimeiona pale golikipa kamuita Che Malone. Wamezungumza. Baada ya hapo naona kila mtu anarusha mikono juu. Che Malone karusha mikono, yule golikipa karusha mikono. Hawaelewani. Sawa, golikipa hapa anataka kumpasia Shomari Kapombe. Shomari kakabwa, anamwambia tulia. Sio, umeelewa? Nikaona tena wanaanza kufokeana yeye na Kapombe. So golikipa analeta chaos. Sio, umeelewa? So ni aina ya golikipa ambaye Simba hawezi kwenda naye kwenye group stage wakawa na utulivu. Sio? Yeah.
Moment kama hiyo pengine inaweza ikawa imewatoa kisaikolojia wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kabla ya tukio hilo, kwa maana baada ya tukio hilo ni kama wachezaji kila mmoja akaanza kuwa na chama, nikaona kama akawa haelewi tukio kama matukio kama yanavyoendelea, mwisho wa siku akaruhusu goli moja.
Yeah. Ndio kile ambacho nimekizungumza hapa kwamba golikipa ana transmit, analeta utulivu kwenye timu. Sawa, anafanya timu iwe na utulivu. Sawa, lakini yule golikipa wa Simba yeye analeta mashaka kwenye timu, kwenye namna ambavyo inacheza. So kabla hata goli kuingia pale ulikuwa unaona namna ambavyo timu inacheza. Hata combination ya pasi 4 5 zilikuwa hazifiki. Mimi kwenye bao ambao wamefungwa, mimi of course siwezi kumlaumu kwa sababu kulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa mbele pale wakati shuti linapigwa.
Lakini tukirejea.
Sawa, walipaswa kufanya beta zaidi kuliko ambavyo wamefanya. Lakini goalkeeper overall performance ya kwake kwa namna ninavyomuona ni poor kwenye kudaka mipira, tunasema ball catch up yuko poor. Sawa. Wachezaji wenzake hawamwamini, madefenders wa Simba unaona kabisa hawamwamini yule goalkeeper. So huwezi kwenda na goalkeeper wa aina hiyo. Yeah.
Pengine changamoto inayomwathiri yeye ni nini? Ni mazingira, kukopa mazingira ya kuingia moja kwa moja ndani ya Simba, ama bado ana shida ya kuto kujiamini?
Inawezekana hajiamini, inawezekana vitu vingi, lakini kwa mimi ninavyomuona simuoni kama ni bora kuliko ni Ali.